Amrahamu ustadhi wetu Said Hassan Badawi Jamalilel alitupa kaida, akatuambia baina ya kufa mtumi na kuzikwa masahaba walifanya bidaa nane. Baina ya kufa mtumi na kuzikwa tu, fatara kubwa hiyo. Afe Jumatatu azikwe Jumatano, siku mbili, ikiwa masahaba wamefanya bidaa nane. Je, miaka 1400 tufanye bidaa ngapi? Ikiwa siku mbili masahaba wamefanya bidaa nane, je 1400 tufanye bidaa ngapi? Wazijua bidaa zenyewe. Bidaa ya kwanza, azikwe wapi mtume? Swala hiyo basiti, afaa kuzikwa makaburini tu, wala mtume hakuna mimi nikifa nifanye hivi. Lakini tukajadiliana, kisha ikatolewa habari ya nyuma, mtume yoyote akifa nyuma alikizikwa pale afapo, si yeye kuwa maneno nizikwe pale afapo. Yeye mwenyewe hakunena mimi nikifa nizikwe pale pale. Bidaa ya pili, asaliwe na nani? Sayyidina Ali akanena, inna nabiyakum imamukum hayyan wa mayita fala umanna hadin indahu, mtume ndio imamu wenu hayyan, wakasali afrada. Bidaa ya tatu, wasalie nani ikiwa ni afrad? Waande jamaa zake. Kweli maiti usaliwe jamaa zake, kisha muhajirina, kisha tufanyeni namna hiyo. Jamani, sasa amekufa nani? Nimekufa mimi, siwezi kuja mfano. Kwanza swali Albidhi, kisha swali Baalawi, kisha swali watu wapi, itakubaliwa? Kukafanya hilo. Bidaa nyingine, kufukulia ufuko au mwana ndani, lahdi au shaki, pia ukajadiliana. Ataka kutokea mbele ndio utahukumiwa. Akatokea mwenye lahdi, mwenye shaki akachelewa. Hizo ngapi? Ni nne. Bidaa ya tano, amewekwa siku mbili. Mtume alinena aweke siku mbili. Iko hadithi hata maudhui, nikifa niwekeni siku mbili msinizike. Bidaa ya sita, masahaba kutokana na Saqifa Bani Saida. Mtume aliambia baadhi kabla kumzika, mkutane Saqifa Bani Saida, mkutane. Bidaa nyingine ya saba ni kwa masahaba walikwenda kumbusu mtume hasa. Mmoja Sayyidina Abubakar Siddiq akamba, bi abi wa ummi tibta hayyan wa mayitan, akambusu akanena. Sayyidina Umari akanena, wakatoa maneno. Bida ya nane hawayamzika, wakatolewa mashairi ya kusifiwa aliotoa ni Hassan bin Thabit, kasida yake maarufu, mabalu ainika la tanamu kaannaha kuhilat ma'aqaiha bikuhli asmadi tallahi asma'u ma baqitu bihalikin illa bakaitu ala nabii Muhammadi. Kasida kama hiyo hiyo akakumbuka, nikitosoma maulidi tutaambia maulidi hayafai. Akasoma maulidi pale pale siku ya kufa mtume ni kusoma maulidi. Ya bikra Aminata almubarak bikruha waladatuhu muhsanatan bisa'd. Asoma maulidi siku ya kifo, sio mwezi wa kifo. Mbona mfungo sita mfanye kifo? Sisi hatufi, sisi huika. Maulidi ni kuhuika, mauti ni kufa. Je, sisi takatufa siku zote au tuhuika siku zote? Akilian, tufurahikie kizazi, tufurahikie mauti. Kufurahikia mauti maana yake Uislamu ufe. Tukifurahikia maulidi maana yake Uislamu uzawe. Hizo ni nane alieleza Ustadh Hassan, na ziko tena na nne, sina haja kuzieleza.